MBTV, dira ya maisha yako.
Muhammad Bahero, Muhammad Bahero, tunajivunia. Muhammad Bahero, Muhammad Bahero, tunakuombea. Ni kijana wa murua, rafiki wa kila mtu, akipata chohutoa, wakafaidika watu. Ni masikini ingawa, ila tajiri wa utu. Muhammad Bahero, Muhammad Bahero, tunajivunia. Muhammad Bahero, Muhammad Bahero, tunakuombea. Mengi amesaidia kwa zote juhudi zake, wote wanaochangia kusimama lengo lake, twawaombea jalia, awape baraka zake.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kutupatia uhai na uzima. Kwa mara nyingine tena tumeweza kushirikiana na nyinyi katika taasisi yetu ya Together We Can Organization, ambapo kwamba inaongozwa na mimi kama mwenyekiti au chairman Muhammad Bahero Muhammad. Nimetangulia kutoa video part 1 na part 2 ya ndugu yetu Ahmad, ambao kwamba nimemuita ni mwalimu wangu, amenifunza kwa matendo yake. Anahudhuria msikitini swala zote nne kasoro moja, pamoja na kuwa tunamuona kwa udhahiri ni mlemavu. Lakini sitachoka kukariri na kusema ya kuwa ulemavu wa kweli ni pale mja anapokosa muamala mwema baina yake na Mola wake. Nawashukuru sana wahisani ambao kwamba wanatusapoti kwa hali na mali. Nawashukuru sana zaidi kupita maelezo, hasa ami yetu Nurain, hasa Ummu Lukman, hasa dada yetu Leila, hasa mama yetu Fatma, na hasa mama Rahma, na pia bila kumsahau kaka Salman na dada yetu Rahma. Hawa ni watu ambao kwamba wameshirikiana na mimi kuweza kuikamilisha ndoto yake ndugu yetu Ahmad. Na nilipomuuliza ni ipi ndoto yake Ahmad, yuatamani nini, amenijibu hivi:
Kwenda msikitini mwenyewe asubuhi alfajiri.
kwenda mwenyewe msikitini asubuhi alfajiri, na nyingine wataka kuendelea kwenda msikitini na magongo ama wataka kwenda na nini tena baadaye,
Na kupata afadhali ni kitu ya rahisi kama gari hivi,
kama gari,
cha kitu haraka haraka.
kitu haraka haraka, usio unatoa jasho, yani hiyo wasukuma tu wabonyeza mahali, ndio yuatamani aende msikitini swala zote tano, na anahisi hata kama miguu yake itakuwa haijapona, kunao means yuweza enda msikitini swala ya tano alfajiri pia akaipata msikitini. Kwa maana hiyo ilikuwa anatamani sana tuweze kufanya kila namna apate kiti cha electrical ambao kwamba itakuwa ni hatua yake ya mwanzo kuweza kupata salatul fajri msikitini. Na alhamdulillah, pamoja na kuwa tumetoa video na yeye hajaeleza katika video ile kwamba hitajia usaidizi wa kiti, bali hii ndio ilikuwa ni hamu yake na ni ndoto yake kubwa sana. Alhamdulillah, namshukuru Allah, tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2023 tumeenda kuitimiza ndoto yake Ahmad.
Kwanza tulimpatia surprise ya shilingi 20,000 kwa bajeti ya pesa ambayo kwamba ilikuwa tununulie kiti, iliyobaki tukamkabidhi mamake mlezi. Na haya ndo maneno ya mamake mlezi baada ya kupokea shilingi 20,000. Tumsikieni tafadhalini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mamake Ahmed Mlezi, ni ndugu yake mamake, mkubwa mamake, na ndiye nilimlea Ahmed tangu ana miezi 9 mpaka hivi sasa, na ilikuwa tunamlea familia nzima, ni kila mtu anahusika, lakini zaidi ilikuwa mimi. Na ustadhi aliponiambia Sheikh kuwa amemfanyia interview, nikaona kwanza na nikaona pili, na ikanitouch sana. Nikaa na siku zote namwombea Mwenyezi Mungu amjalie ampe takhfifu ili hii ndoto yake ya kufika msikitini kwa swala zote 5 itimie. Na pia vile anavyokwenda haswa wakati wa mivua kuona kama yuwapata shida, lakini nikaa kila siku sichoki kumwomba Mwenyezi Mungu amtolee ndia na yeye awe kama wenzake, hii ngoo aishi. Na alhamdulillah nitawashukuru wote ambao watakuwa wamelifanikisha jambo hili la kumwezesha Ahmed kufika msikitini bila shida. Manake ni shida kubwa, yabidi mimi wajibike kulipa pesa za boda na hivi, mpaka mwisho amepata marafiki wakawa wanamchukua tu wakienda naye wakimrudisha wakitaka thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi hapa itakapokuwa imefikia nitamshukuru sana Mwenyezi Mungu na nitawashukuru watakao kumsaidia. Na hii legacy naomba iendelee, si kwa Ahmed tu, hata kwa wengine wenye kuhitaji usaidizi kama Ahmed pia waweze kusaidika, na jaza yenu iko kwa Mwenyezi Mungu.
Na alhamdulillah, baada ya kumkabidhi mamake Ahmad aliyemlea Ahmad kutokea Ahmad yuko na miezi 8 mpaka saizi Ahmad yuko na miaka 22, tuliamua tutoke nje na Ahmad. Baada ya kuwa Ahmad alikuwa mida saa 11:30 tayari yuko msikitini, tuliweza kumtoa msikitini na akaja na Honda na bodaboda ikiwa amepakiwa ili aweze kuiona surprise yake. Alitoka Ahmad nje kuweza kuiona surprise yake ambayo kwamba ni kiti hichi cha umeme tulichomletea. Hapo ndipo Ahmad alishindwa kuongea kwa furaha ya kupata kitu ambacho kwamba siku nyingi ilikuwa anatamani apate, lakini hakujua ni nani atakayekuwa sababu ya yeye kupata kitu kama hichi.
Shukran sana kwa kutoa msaada huu kwa mwanangu. Naomba Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awajalie kila la kheri, awafungulie milango ya kheri na awaepushe na kila shari. Na Mwenyezi Mungu azidi kuwatia moyo wa kuwasaidia walemavu, manake ni kama alivyosema mwenyewe kuwa watu wengi wawadharau, yani hawawathamini, lakini nimeona kwa ndugu zangu nyinyi mmewathamini sana, mmemthamini Ahmed kwa kuona video zake na hali aliyokuwa nayo. Sina la zaidi isipokuwa ni kuwaombea kwa Allah awazidishie kila la kheri na awape kila la kheri inshallah.
Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sasa tayari ni magharibi, tunaenda na Ahmed msikitini inshallah. Na mara hii nawakumbusheni hatatembea na magongo, atatembea na gari yake tuliyomletea, na amesema inshallah ikiwa itawezekana yeye kwenda fajiri pia ataenda nao, lakini hali yetu huku ya usalama kidogo si nzuri, ingawaje itamsaidia kufika kwa wakati msikitini, hatapata tabu. Kikubwa tunawapatia shukrani wale wote ambao kwamba wameweza kutusupport sisi, Together We Can, tukaweza kutimisha ndoto ya Ahmed. Ameweza kupata gari na nimeweza kukabidhi hela iliyobakia shilingi 20,000, na biidhnillah tueni pamoja ili tupate kuwafariji wengi, na organization yetu tunaita Together We Can, pamoja tunaweza. Our unity is our success. Na Mungu awabariki nyote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa ndipo ninapohitimisha video yangu hii kusema ya kuwa Allah katika Quran amesema ifuatavyo: liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, atoe mwenye wasaa kwa wasaa wake, si atoe mwenye mali. Yule ambaye kwamba ana wasaa na ana moyo na ana huruma atoe kulingana na kile anachoweza. Na bila shaka mali zetu tunachagua ni sehemu gani tutakaoekeza.
Kuna wale ambao kwamba wanaweka mali zao kwa bank na wakifa inakuwa ni mali ya watu wengine, na kuna wale wanaoweka mali yao kwa Allah tabaraka wa taala, wakifa hapa duniani itawasaidia kwa kuwa wameweka kwa Allah, na wakifa huko wanapoenda itawasaidia zaidi. Kwa hiyo mimi na wewe tushirikiane pamoja kwa taasisi yetu ya Together We Can Organization kuweza kuwafariji wengi wenye dhiki na kuweza kuwamiminia furaha wengi wenye huzuni na kuweza kuwasaidia wagonjwa na kusaidia sehemu tofauti tofauti kama vijiji ambavyo kwamba vina maji waweze kupata maji. Na tambueni, kukamilika kwa furaha yetu ni pale tutakapowafurahisha wenzetu wenye dhiki na wenye huzuni. Tambueni Allah tabaraka wa taala anaona haya wewe kuwa mkarimu kwa kumsaidia mja wake, kisha na yeye asiwe mkarimu kwako kwa kusaidia wewe. Tutoeni na tutambue tunachokitoa, hatukitoi tukakipoteza, bali tunakitoa kwa kukiekeza na kukieka kitusaidie kwa maisha yetu ya milele, maisha ya baadaye, ili tusije kusema baada ya kuingia kaburini, ya laitani qaddamtu lihayati, laiti yangu mimi ningetanguliza mazuri kwa maisha yangu haya ya milele ya akhirani. Namwomba Allah tabaraka wa taala aubariki wale wote ambao kwamba wanashirikiana na sisi, na wafanyie wepesi wale wote ambao kwamba wataka kushirikiana na sisi lakini hali haziwaruhusu. Na kuomba wewe mtazamaji usikose kushirikiana na sisi japo kwa kuisambaza hii video kwa wengi, huenda ukawa ni sababu ya wengi kufarijika. Na nakushukuru sana wewe ambao kwamba umetizama video hii mwanzo hadi mwisho, kwa kuwa umetupatia muda wako ambao kwamba ni kitu cha thamani na kusikiliza yale mazuri tunaowaelezeni. Allah abariki nyote na wasalishie kila la kheri, na Allah tabaraka wa taala awafanyie mepesi kila mazito, na Allah awahifadhi na kila shari na kila wenye shari. Allah awahifadhi na balaa za duniani na akhirani. Na Allah kama vile ameturuzukia kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hatujamuona, basi aturuzukie kuwa na yeye pamoja peponi na tumuone. Allah kama vile ametupatia Uislamu bila kumuomba, basi tunamuomba asitunyime pepo yake baada ya kumuomba. Allahumma amin ya rabbal alamin. Together We Can Organization, our unity is our success. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla hajakuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero kupitia taasisi ya Together We Can ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa insha Allah. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya benki. Kumbuka, amali ipendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.